Nikienda misibani huwa sizungumzi habari nyingine, lakini kwa kuwa msibani hapa zimezungumzwa na habari nyingine za michango ambayo imeendelea kutolewa kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu ya elimu kwenye kata zetu hizi mbili, lakini hasa kwenye kata ya Mwansanga. Sasa kwa sababu limezungumzwa hapa, na mimi naona ni bora mchango wangu, kwa sababu umetajwa hapa kwamba tunatakiwa kuchanga shilingi 5,000 na huko mwanzo tulishachanga 2,500 na sasa tunapandisha mchango kwenye 5,000. Nadhani ni vyema na haki na mimi kusema mchango wangu kwenye hiyo kama sehemu ya wana Mwansanga, kama sehemu ya wanatembela, nitachangia kiasi gani. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba nilikuwa nafahamu kwamba ningekuja kwa ajili ya zoezi hilo la hizo shule mbili, ila kwa kuwa mchango umetajwa hapa, si kawaida yangu, lakini inabidi niseme kwa sababu na mimi ni sehemu ya hii jamii na michango imetajwa hapa, imetangazwa na kiongozi wetu. Katika yale madarasa nimeshapita kwenye ile shule ya msingi. Wakati nikija huku walijua nitaanzia kule ratiba. Kwa hiyo nimepita, nimeona yale madarasa yanayojengwa pale, na mimi niseme nitaungana na wananchi wenzangu, kwa sababu wakati mwingine taarifa tunakuwa tunazo, wakati mwingine hatuna, lakini madamu imenikuta hapa, mimi nashukuru kwamba nimepewa na mimi hiyo fursa. Kwa hivyo sisi tutaleta mabati bando 6 yenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya shule ya msingi Mwansanga na tutaendelea kuja kila siku, lakini sio kwenye misiba. Tutakuja kila siku lakini kwenye mambo mengine ya maendeleo, si ndio jamani? Kwa hiyo huo ndio utakuwa mchango wetu, na watakuja vijana wa Tulia Trust kukabidhi hayo mabati, na wananchi mtajulishwa kwamba siku gani wanakuja watakabidhi hivyo vifaa kwa ajili ya kuwezeka madarasa pale. Tunafahamu huo ni mchango mdogo, hauwezi kukamilisha kazi nzima, kwa sababu hata sisi Mungu ametupa uzazi, kwa hiyo madarasa yataendelea kujengwa. Haimaanishi sisi wananchi tuchoke kuchanga, tutaendelea kuchanga, na sisi kama sehemu ya jamii tunapenda watoto wetu wasome, na sisi pia tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kujitokeza.